Unipe haijalishi, mimi nataka tu unipe vitu vyangu.
Nini? Unataka nini pale cha kwako wewe?
Mimi nataka kwanza achana kitanda. Nataka godoro.
Ehe.
Nataka dressing table.
Ehe.
Nataka kabati.
Ehe.
Nataka meza ya TV.
Hiyo milioni 2 niliyokupa akatoshi kununua hivyo vitu.
Milioni 2 sikia hapo itoshe.
Ha! We kajinga kweli yani katika watu wazima. Au wewe usinishike bwana.
Wewe usiondoke.
Ah. Wewe nenda kwenu.
Nataka vitu vyangu.
Tumeshaachana.
Kuachana sio suluhisho, nataka vitu vyangu baba, fanya haraka.
Vitu vyako vitu vyetu. Mimi nimenunua kivile na wewe ulikuwepo.
Si tumeachana?
Sawa, si uende, nimekupa milioni 2.
Siondoki bila vitu vyangu.
Sikiliza, nimekupa milioni 2. Unapata vyote, nenda kwenye maduka ya bidhaa hizo.
Napata wapi bwana wewe milioni 2 matatu? Hebu nisikilize.
Ehe.
Nimekwambia hivi, nataka godoro. Sasa unanisikia wewe?
Ehe. Nitakupiga kichwa shauri yako.
Wewe unanisikia?
Wewe nifuate fuate. Ehe.
Nataka godoro.
Haya.
Nataka dressing table.
Haya.
Nataka kabati la nguo, kabati la vyombo.
Haya. Haya.
Unanisikia kweli wewe?
Nitakung'ata shauri yako. Wewe mimi vile vitu vya ndani nilinunua City Store Plaza.
Na meza ya TV. Eh?
City Store Plaza ndio nilinunua vile vyote. Wanauza vitu original vyenye matirio ya MDF.
Mdona macho.
Kwa bei ya chini hiyo milioni 2 utabeba chumba mpaka kitatapika.
Hiyo City Store iko wapi?
City Store Plaza, sio City Store.
City Store Plaza iko wapi?
Iko Kariakoo, Swahili na Uhuru pale. Ukifika uliza City Store Plaza, utapata kagodoro kwa bei rahisi original, utapata kakabati ka vyombo, kakabati ka nguo, yale yenye matirio ya MD.
Mdona macho.
Sikiliza, matirio ya MDF. Hata ukiweka kwenye mvua ukimwagia maji hayaozi.
Hivyo unanichukuliaje wewe?
Ha?
Milioni 2 ninunue godoro, ninunue dressing table, ninunue kabati la nguo na nguo.
City Store Brother ndio pekee wanauza vitu original kwa bei ya chini. Mbona unielewi? Ex wangu nenda, wewe ushakuwa ex.
Shakuwa ex sasa hivi eh.
Sasa ex wangu.
Sasa nakwambia hivi, naenda huko City Store brother, nikikosa narudi hapa hapa.
Milioni 2 City Store Brother, unanunua vitu chumba kinatapika. Kwa bei rahisi kabisa utapata kabati la nguo, utapata kabati la vyombo, utapata dressing table, utapata meza ya TV, utapata kagodoro, utapata vitambaa vya masofa seti, utapata viti vya ofisini, unavyotaka katika saluni kako utakajaza milioni 2.
Sasa subiri nisikilize. Wewe unipa milioni 2. Siwezi kuipunguza unajua. Lazima nitapanda daladala. Hapa tuko wapi?
Hapa tuko Tabata.
Napanda gari gani?
Kadaradara.
Najua ni daladala. Yaani gari nifikishe pale panaitwaje? Kwa ndio
City Store Plaza unashuka pale Uhuru na Swahili, mtaa wa Uhuru na Swahili.
wewe unanielewa wewe? Nimekuuliza hivi, hapa tuko wapi?
Tabata.
Nikitoka nikienda kituoni napanda gari gani nifike?
Za Mnazi Mmoja.
Nashuka wapi?
City nani Uhuru na Swahili kichwa ka ugali bwana. Nenda huko bwana, wewe utakuwa yes.
Hicho ndo nilichokitaka. Naenda. Nikikosa narudi nabeba vyako.
Huwezi kukosa City Store Plaza imejaa full vitu hiyo.
Tutaona mwanaume mbabaifu wewe.
Nitakung'ata, sikitu au tupigane kidogo.
Hebu wewe usinifuate, usinifuate. Nipige.
Tupigane kidogo.
Tuipigane.
Ona niwezi.
Wewe unaniweza mimi wewe?
Why City Store Plaza huko?
Wewe nenda huko.
Ex wangu.
Ex husband wewe.
We ex, wa ex. Ex sijui manake nini, yani nashangaa. Nenda City Store Plaza kanunue vitu vyote vya ndani kwa bei ya chini, kabati la nguo bei rahisi, matirio ya MDF, kabati la vyombo, meza ya TV na kila kitu, vitambaa vya sofa seti, kichwa ka ugali.
Mama vipi?
Salama, karibu.
Asante. Hivi hapa ndo City Store Plaza eh?
Hapa ndo City Store Plaza. Napata kila kitu unayopenda.
Kuna mtu kanielekeza sana kadhani sio hapa, ni penyewe mama.
Ndio hapa hapa yenyewe. Si umeona bango pale?
Nimeshalisoma kule.
Karibu ndani, karibu.
Haya, asante.
Kila kitu unapata tu hapa. Karibu boss.
Baba.
Mteja hii mteja.
Sasa hivi
Safi, teja.
hapa ndo City Store Plaza eh?
Swadakta hapa ndio City Store Plaza.
Maana nimeelekezwa nikaambiwa hapa kuna vitu vizuri unapata kwa bei rahisi, kwa bei nafuu.
Yaani hiyo elekeza iko sahihi kabisa. City Store Plaza kama unavyoona.
Vitu yake ni imara tena bei nafuu, kila mtu naweza nunua hapa. Ina material ya MDF, hata kama naweka kwenye maji vua pana asili bidhaa yetu sisi.
Ah? Ah, niambia mnauza vitu vya majumbani na ofisini.
Iko jumbani, iko ofisini, kabati ya nguo, kabati ya vyombo, meza ya TV, meza ya kulia chakula, kiti ya ofisini, kiti ya kalia kwenye kulia chakula. City Store Brother, napata original kabisa.
Sasa wewe wachana vyote hivyo. Mimi na shida yangu ni meza ya TV.
Meza ya TV iko ya aina tofauti tofauti.
Ah.
Different color, different material iko hapa. Lakini yote MDF.
So vinaloa, unajua kwetu huko Swahilini.
Pana roa, yani kabati yetu haingii panya, panaingia mende, panaingia sisimizi, panaingia ile koyo koyo, panaingia kabati yetu.
Ah. Ndio ziko wapi?
Njoone.
Yele yele, leo naangalia mtu hapa nayofuatilia Mtanga Comedy. Kwanza usalama kwanza. Nahakikisha usalama ipo kwanza. Naanza na ile mtu ambaye nafuatilia Mtanga Comedy. Kuna ya kwanza kabisa hapa ambayo iko pamoja nasi inaitwa sema jina yake kutafunga sijui ya Kiingereza. Kuna hii inaitwa mtoto wa nyama, wa nyanya. Kuna mtoto ya nyanya. Hii zinatoka wapi? Si mtoto ya nyanya. Tumeipata Musuli. Kuna hii inaitwa Debota Magwaza. Hii nayo napata Musuli, inaangalia Mtanga Comedy. Kuna hii inaitwa Salum Salim. Salum Salimu na yenyewe nafuatilia Mtanga Comedy. Kuna hii inaitwa Faiza Cheia Momba. Hii nayo inafuatilia Mtanga Comedy. Alafu kuna hii ingine inaitwa Emmanuel Makaya. Emmanuel Makaya na yenyewe inafuatilia Mtanga Comedy. Asante sana. Kuna hii inaitwa na jina ingine hapa lazima ukunywe kwanza yai hapa. Si inaitwa Koniviki Ibra. Hii Ibra hii nikajua ile ya Konde Boy. Kuna hii ingine inaitwa Nemes Apollo. Hii nayo inafuatilia Mtanga Comedy. Asante sana. Kuna hii ingine inaitwa Nemes Apollo na yenyewe ndio hiyo hiyo ujumbe imerudia. Kuna hii ingine inaitwa Asia Salim. Nashukuru sana kwa kufuatilia Mtanga Comedy. Kuna hii ingine inaitwa Seifu Jumanne. Na yenyewe inafuatilia Mtanga Comedy. Anasema nakubali sana. Na sisi nakubali sana unapofuatilia Mtanga Comedy. Kuna hii inaitwa Burudika na Marama. Burudika na Malama. Hii kwanza itabidi nitafute niipongeze sana. Hii inasema ina subscribe ikikutana na, asante sana. Burudika Malama, nashukuru sana. Kuna hii inaitwa ingine inaitwa nani? Inaitwa Rafaeli. Hii Mr. Doctor hii na yenyewe inafuatilia Mtanga Comedy. Nashukuru sana. Kuna hii ingine inaitwa Ali Safe na yenyewe inafuatilia Mtanga Comedy. Kwa hiyo kila mtu anayefuatilia Mtanga Comedy narusha hewani kama hivi. Kuna ingine hata inaitwa Musigaro Busehe. Hii Musigaro na yenyewe inafuatilia Mtanga Comedy. Anasema haki ya Mungu, hawa jamaa ni shida kama we mwenyewe. Nashukuru sana I say Misigaro. Nakubali sana. Kuna hii ingine inaitwa DJ Kebo ya TV na yenyewe inatupata vizuri. Inasema hapo sawa. Ninaporusha hapa na furahi nasema hapo sawa. Nashukuru sana. Kuna hii ingine inaitwa Mr. Sinia. Kama hadi kuna Mr. Sinia, Mr. Bakuli. Yore na yenyewe nafuatilia, anasema eti kabomu. Hiyo mabomu ya Ukraine. Ushaipata hiyo? Fuatilia Mtanga Comedy utakuta hiyo. Malipota ya Ukraine. Ndio mtu nakuta Iko imetoa kama hivi. Hii ingine inaitwa Binti Marika. He. Hii mtoto ya kike hii na jina ngumu kweli kweli. Kuna hii ingine inaitwa Rama Ramia. Yenyewe inacheka tu, inafurahi. Mtanga Comedy. Mtanga Comedy inachekesha. Usikubali kukaa nyuma. Twende pamoja YouTube, angalia Mtanga Comedy. Hii inaitwa Patrick Kipra. I say. Hii inaishia hapa hapa, na hisi naweza nikatukana bosi kasikia nikakosa kazi hapa. Kuna hii ingine inaitwa Ene Mtatuka. Nasema mambo sio poa, Mtango. Hatari. Hii ingine nasema nyoka ya DC, kuna nyoka ya Tanzania. Matatira. Inacheka. Nyoka ya Tanzania inacheka. Nyoka ya Tanzania nakupata vizuri. Asante sana. Kuna hii ingine inaitwa Ayabu Dimaha. Yapo Dimaha na yenyewe inacheka tu, inafurahia. Naona iko nyingi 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 sasa. Hoja na lusha hii inaitwa Oscar Marwa. Hii inasema iko pamoja nasi sana na shukuru sana. Kwa hiyo kama bado hujasikia jina yako, kuna ingine sikitu itakuja hapa kutaja na yenyewe majina yake, itawalusha hewani. Endelea kufuatilia Mtanga Comedy, utapata kitu nzuri. Majina ni mengi, endelea kufuata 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 kufuata, takufikia hapo ulipo, takurusha hewani. Nakuja sikitu kurusha ingine hapa. Ngoja kwanza niangalie usalama yangu.